Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY. Tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza bwana kutia neno kuhusiana na issue ya huyu jamaa Gray kuokoka, na watu wanasema amepungua sana bwana. Hiki ndo kitu ambacho naona watu wengi sana wanakizungumzia, amepungua na nini, lakini inasemekana wale mashabiki wa Mange wanasema Mange aliwahi kulizungumzia hilo kwamba ni kweli Gray alikuwa anaumwa sana, lakini ugonjwa wake siwezi kutaja kwa sababu afya ya mtu ni siri, au sio? Kwa hivyo wale mashabiki wa Mange Kimambi wanajua walichoambiwa na Mange Kimambi huko kwamba Gray anaumwa nini. Sasa hapa CARRYMASTORY amekuja na kuposti video ambayo nimetoka kuletea ya Gray akiwa amekaa na amempokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Jamaa ameokoka, katubu madhambi yote ya nyuma kayaacha na sasa ni mpya. Wanasema kwamba hata kama una dhambi nyingi kiasi gani, ukitubia kwa dhati kwa Mungu unapokelewa. Unaona bwana, na unasamehewa makosa yako yote, unaanza upya.
According to Sabbath, they say God is good. God is good all the time. Philemon Aggrey Nyika anampokea leo Bwana Yesu, amerudi kundini. Hakika huyu ni mwenyeji wetu, ni mzawa, sio kama mgeni jamani. Mungu amemtendea. Philemon, God is good all the time. Kwa hiyo hakuna shalom hapo.
Sasa hapa CARRYMASTORY ameposti hii video ya Gray, alafu anakuja na kusema kwamba mwanamitindo maarufu Gray Tanzania akiwa na muonekano mpya baada ya kubatizwa na kumrudia Mwenyezi Mungu. Baada ya kubatizwa na kumrudia Mwenyezi Mungu. Yakasema pia kwamba kawa HB. Yakasema pia kwamba wewe unaangalia afya ya Gray unataka kusema nini? Koma. Kwa sababu kwamba Mungu amjalie apate mke na watoto. Kwa sababu kwamba kaumwa nini jamani? Kakonda hivyo. Huyu akaja akasema kwamba maswali gani hayo? Kwa sababu kwamba kwa hiyo huyu akaja akasemaje? Binadamu tunapenda sana kuongezea vitu katika maisha ya mtu. Lakini ni kweli alikuwa anaumwa. Huyu akasema kwamba shida bado anatumia sinap sasa, kwa sababu kwamba huyu ndio Mungu tunayemwabudu, ni yeye tu anayetukubali na kutupokea pamoja na madhaifu yetu yote. Mungu azidi kumuimarisha. Kwa sababu kwamba mme mwambie kuwa huku kiumeni kuna kutuma na nauli. By the way, ameandika mme mwambia, lakini kunaonyesha kwamba mme mwambia kuwa huko kiumeni kuna kutuma na nauli. Kwa sababu kwamba Mungu amsaidie sana, kapendeza mno. Hakika uumbaji wa Mwenyezi Mungu ni mkuu. Kwa sababu kwamba huyu ndo yule alikuwa anavaa kama mwanamke au ni mwingine. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Kwa sababu kwamba baada ya okay. Yakasema kwamba hapo sasa apate pisi kali, akishaonja ile radha ya tunda lililomshinda Adamu na Hawa, atajua kuwa huku alikuwa amepotea njia. Kwa sababu kwamba Mungu anasamehe na anakupa mwanzo mpya. Kwa sababu kwamba kapendeza, nuru imeingia kweli. Yakasema pia kwamba oe sasa, kwa sababu kwamba ila CARRYMASTORY. Munalove akaja akasema Baba Ibra, Mungu ni mwaminifu kwako. So kumbe ana mtoto kabisa, naitwa Ibra. So Munalove anasema Baba Ibra, Mungu ni mwaminifu kwako. Kafanya jambo la msingi sana. Mungu atamsimamia, asimame wima, kichwa juu, sura mbele, bila aibu. Anasema kwamba na ambaye hajawahi, anasema kwamba na ambaye hajawahi kosa awe wa kwanza kumpiga mawe. He is handsome for sure. Mungu amsaidie aendelee kubaki kwenye wanaume wake kwa kipindi chote cha maisha yake kilichobakia. Huyu akaja akasema Biblia inasema Mtu ambaye anafanya mapenzi kinyume na maumbile hatasamehewa kamwe. Anasema mwanetu moto na muhusu. Huyu akaja akasema kwamba dhambi isiyosameheka ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu tu. Huwa mnasoma Biblia ipi hiyo? Agrey kasamehewa na jina lake limeandikwa mbinguni, maana katubia uovu wake wote na ameacha. Yakasa pia kwamba Mathayo 12 mstari wa 31 na 30 hadi 32. Kwa sababu kwamba kama ni hivyo basi Mungu mnayemwabudu nyie ni tofauti na wetu. Mungu wetu sisi ukiomba toba ya dhati anakusamehe. Yakasa kwamba wewe mwenyewe moto na kuhusu, au wewe huna dhambi, au kwa sababu dhambi zenu hazifanani, au unafanya sirini. Anasema kwamba utachomwa vibaya sana wewe. Kwa sababu kwamba shikamoo Mungu mtu, ila sisi huku kwa Yesu tuna neema ya utakaso na tumeahidiwa kusafishwa na kuwa weupe kama theluji, hata kama dhambi zetu ni nyekundu kama damu. Pole Mungu mtu na walimwengu wako wa kisasi na roho mbaya. Kwa Yesu tunapepea tu. Anasema kwamba karibu na hongera mwaya. Yakasa kwamba hajaenda kwingine kamfata Yesu. Huu ni ushindi tosha kuwa Yesu ni Mwokozi. Huyu akaja akasema pia kwamba muda si mrefu soda kwamba soda itaisha gesi, wacha tusubiri. Huyu akasema kwamba hata wewe sio mkamilifu mwaya, kiwezekana tu muombee mwenzio na sio kumnenea mabaya. Huyu akasema pia kwamba kama wewe ni mtoto wa kiume ulipaswa useme alhamdulillah, sio kufurahi ama kutaka kusubiria kuona mwanaume mwenzako anapotea tena. Kwa sababu kwamba Mungu ni mwema. Yakasema kwamba shida akianza kutekenywa. Yakasema pia kwamba mbona kama amekonda sana.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.